Goli la AZIZI KI katika ushindi wa magoli matatu waliopata Yanga dhidi ya MTIBWA Sugar yameyafuta mengi yalikuwa yanazungumzwa kumuhusu mchezaji AZIZI KI. Hii ni mara baada ya Dejan kutupia goli la kwanza katika ligi ya NBC, huku AZIZI KI akiendelea kusubiri hadi leo amepata goli dhidi ya MTIBWA Sugar na imefungua akaunti yake ya magoli na kufuta yale mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa kumuhusu mchezaji huyo kwamba hafungi na usajili wake umetumia gharama nyingi hapa nchini. Uchambuzi wa Privadinho ambaye anafanya kazi katika kituo cha Clouds FM amekoshwa na goli la AZIZI KI na kusema haya.
Ukicheza na timu kubwa zenye performance kubwa kama Yanga hivi karibuni, cha kwanza hakikisha hauruhusu goli mapema ili wafanye wazidi kucharuka. Unajua the more unazidi kuendelea kukosa magoli ndio pressure inazidi kuwa kubwa. Pressure inavyozidi kuwa kubwa ndio performance inazidi kuwa ndogo, sababu utakuwa unafanya matukio mengi kwa uharaka. Sasa uzuri wa Yanga dakika zile za mapema zile, kabla kipindi cha kwanza kutamatika, wakapata bao ambalo ni set pieces kutoka kwa Shabani Juma. Nadhani ikawavuruga kwa sababu tayari walianza kupata confidence. Kuna mambo mawili uwanjani, kuna pressure na kuna confidence. Ukiweza kuituliza pressure, Edgar, unapokuwa uwanjani, ndipo ambavyo unazidi kuiongeza confidence. Yaani huwa vinapishana. Pressure inavyozidi kwenda juu ndo confidence inakuwa chini. Confidence inavyozidi kwenda juu ndo pressure inazidi kupungua chini. Na ukiweza kupata goli hasa kipindi cha kwanza, maana yake timu kama Yanga ile pressure inapungua, confidence inakwenda. Ndipo ambapo tumeenda kuona goli la Mayele limepatikana mapema tu baada ya goli la kwanza kupatikana. Kwa hiyo kilichotokea leo, MTIBWA waliwaongezea Yanga pressure kubwa, and good thing walitengeneza nafasi nyingi wakashindwa kuzitumia, lakini ilipotokea turn up kwao, pressure ikahamia kwao, confidence ikahamia kwa Yanga, na hiko ndiko ambacho kiliweza kuwapa nafasi kubwa zaidi. The other thing, pressure itapungua kwa AZIZI KI, confidence inaongezeka. Yaani ndio vinavyopishana. Amefunga bao, nafikiri sasa ile pressure itaanza kumtoa katika games zinazokuja. Lakini kikubwa ni wapongeze Yanga, michezo 41, Edgar, bila kufungwa siku 506 tokea machi ya mwisho wanafungwa na Azam msimu uliopita, bao la Prince Dube uwanja Benjamin Mkapa, mpaka leo 21, mpaka leo siku 506 hawajaruhusu bao.
Uwanja Benjamin Mkapa 2021. Yes.
Ni timu ambayo of course inaonyesha dhamira ya kweli ya kwamba wanahitaji amini kufungwa mradi.
Kuruhusu bao ama hawajaruhusu kufunga.
Na nilikuwa na.